Toka.
Mume wangu siwezi kuondoka kwa hivyo, hamna.
Nimesema toka.
Hapana, nipe nafasi ya mwisho mume wangu nijitetee jamani, usichukue maamuzi ya hivyo.
Na kutoka. Toka.
Hapana. Hapana mume wangu, mimi siwezi kwenda, hapana.
Mimi sio mpuzi. Toka.
Nisikize mume wangu, nipe nafasi ya mwisho jamani.
Toka. Wewe. Huna kwenu.
Mume wangu, nipe nafasi ya mwisho, hamna, usinifanyie hivyo.
Huna kwenu. Ulipa.
Sasa mimi nitaenda wapi mume wangu?
Toka kwangu.
Nitaenda wapi mume wangu?
Sitaki.
Hapana, nisikilize mume wangu.
Devi, Devi, Devi mwanangu, kuna nini?
Sina pa kwenda shangazi, shangazi nitetee shangazi,
Devi.
Shangazi.
mwanamke mwenzio shangazi nitetee shangazi.
Ase. We.
Devi, kuna nini? We Devi,
Mume wangu sina
Huyo sio shangazi yako.
niambie kuna nini?
nitaenda wapi jamani mimi mume wangu?
Ah, shangazi, huo upuuzi.
Nataka uniambie
Nisikilize basi.
We.
kuna nini, Devi?
Mume wangu usinifanyie hivyo, nitaenda wapi?
Upuuzi aliyokuwa anaufanya hapa nyumbani kwangu.
Leo unaenda wapi mimi?
Leo it is over. Toka hapa.
Nisikize mume wangu, nisikize mume wangu, nipe nafasi.
Nani mume wako?
Nipe nafasi ya mwisho.
We Dosi, leta mabegi humo ndani.
Hapana, shangazi, nisaidie shangazi.
Unanichelewesha.
Shangazi, nisaidie shangazi yangu. Nitaenda wapi mimi jamani? Hapana, hapana, usinifanyie hivyo.
We.
Mume wangu, hapana, usinifanyie hivyo jamani. Sasa nitaenda wapi mimi?
Shangazi.
Hapana, mume wangu, nisikize mume wangu. Nipe nafasi ya mwisho mume wangu, usinifanyie hivyo. Jamani. Shangazi jamani, mimi naenda wapi?
Nipishe.
Mume wangu. Sikiza mume wangu, sikiza mume wangu. Nipe nafasi ya mwisho.
Shangazi, nataka aondoke hapa huyu.
Nipe nafasi shangazi yangu, msinifanyie hivyo jamani, sina
Ondoka hapa, sitaki.
Tena mimi mwenyewe hii siku nilikuwa naisubiri kwa hamu. Bora aondoke tu. Maana mimi mwenyewe nimeshamchoka. Aondoke kabisa, awachie na wengine. Miaka 9 mwanamke anakaa ndani kwenye nyumba ya mwanangu, hata kuzaa hakuna. Aende tu.
mume wangu, sina pa kwenda. Nipe nafasi ya mwisho nijitetee mume wangu. Sina mimi pa kwenda jamani, nitaenda wapi mume wangu? Nisikilize basi, nipe nafasi ya mwisho jamani.
We.
Mimi sina pa kwenda, nitaenda wapi jamani mume wangu? Nipe nafasi ya mwisho.
Una kwenu. Huna kwenu.
Hapana mume wangu, nipe nafasi ya mwisho nijitetee jamani mume wangu. Naomba nisikilize basi, sina pa kwenda mimi.
Devi mwanangu, kuna nini?
Wifi ondoka, tumekuchoka humu ndani, unajaza tu choo humu ndani. Miaka 9 mwanamke hata hauzai.
Hapana.
Aondoke huyu.
Aondoke.
Toka.
Nisikilize mume wangu, nisikilize mume wangu, nisikilize mume wangu.
Nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka.
Hapana mume wangu, siwezi kwenda kwa
Ndani ya chumba cha kishetani.
Se, tafuna issue inaniumiza kichwa sana. Yule bosi wangu yule alinitumia advance ya shilingi milioni 3. Wife kapita nayo. Alafu na issue ya huyu mshamba inaniumiza kichwa sana. Tunamkosaje?
Hebu na kaka usiumize wala kichwa. Hii swala kwa akili yetu kijana hatuwezi tukampata. Mimi naona hii swala tuipeleke kwa mganga. Au wewe unaonaje?
Ile swala la mganga huwa siwaamini. Mimi namuamini ni Allah tu peke yake.
Kaka utafeli. Mungu anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Sasa wewe unavyosema unawaamini hao bila kujisaidia, tafaulu vipi?
I say.
Hongereni sana vijana. Habari zenu?
Safi.
Kwema. Naona mnaongelea issue moja ya kijana mmoja anaitwa Mr. Majani.
Yes.
Huyu kijana namtafuta sana. Tena nimemtafuta kwa muda mrefu sana.
Usizunguke sana, hebu nyoka.
Okay. Pesa nitakayowapatia ni mara mbili ya ile pesa. Na huyo kijana anapopatikana ni kijijini. Kijana anapatikana kijijini. Hivyo basi, tafadhalini sana nawaomba. Naamini hii kazi nitaifanya kwa weledi na kwa haraka zaidi. Au unaonaje?
Nimekuelewa. Usiongee sana, hebu nigie namba yako basi.
Sio kesi. Okay. Baada ya hapa nitafute ili nikupatie maelekezo.
Bosi wangu nashukuru kwa hilo. I say. Hilo swala.
Oh. Kiongozi sio na wasiwasi.
Sijali.
Usisahau location kunitumia. Sawa bosi wangu? I say, karibu sana.
Sijali.
I say, kama utajua tutakajumuika hapo pamoja kinywaji hapo.
Mimi niko vizuri.
I say, nashukuru sana, I say, nashukuru sana.
Msijali, msijali. Sijali.
Safari njema, I say.
Bye.
Hii issue ndio tunatoboa.
Natoboa kama pale gereji mwanangu.
Sasa dogo langu, sijaamini kwa kule kulikuwa na mwana kama bogus. Kumbe ana bonge la dili.
Usiamini.
Sasa dogo langu sasa, hebu cheers kwanza sasa, cheers kwanza sasa kijana wangu.
Usiamini vizuri hapa. Hapa tunajua ni nani?
Hawa ndio mabosi wanaotakiwa sasa kijana wangu.
Niko kwenye chumba cha kishetani, nimezama kwenye chumba cha kishetani. Sikupenda, sikupanga kuwa mimi hivi leo. Sikupenda, sikupanga kuwa mimi hivi leo. Unanipa maswali kila,
Tafadhali nimewakuta hapa marafiki zangu, habari zenu?
Nzuri, tupo.
Yaani hii miguu ilikuwa inakuja kwa majumbani kwenu.
Tupo.
Asante, kuna kitu kinanikereketa rohoni.
Kitu gani?
Mnaonaje jioni tukienda kuchanja kuni?
Kuni jamani, mvua imenyesha siku mbili mfululizo, tutapata kuni kavu kweli? Ndio hapo.
Kuni tutapata. Kuna limsitu kule wamefyeka, kuna kuni nyingi kule porini kule kwa mzee nani sijui kule kuna kuni nyingi sana.
La wapi? Wapi? Mzee yupi?
Yule mzee maneno
Kule tulikoendaga kipindi kile.
hapo hapo kuna kuni nyingi, kwa hiyo tusiziache zile. Na nyinyi mnajua majukumu yetu hapa kijijini ni kuni, tutatumia nini?
So mbaya, umekuja na panga tena.
Ila ni kweli. Yamekatwa tu kule ni ya kubeba.
Ya kubeba tu.
Hey.
Ila ni kweli, kwani tuna kazi gani kijijini? Si hapo twende.
unanipa maswali kila siku, ai mimi unanipa mitego maumivu, ai mimi.
Samanini madada, naomba kuwauliza kitu.
Samahani.
Kuna kitu nahitaji kuuliza hapa. Mngenisogelea kidogo mara moja hapa alafu nikawauliza kitu.
Usijali.
Mbona kama vile mnaogopa hivi? Nisogele nione, nahitaji kuuliza kitu.
Haya kaka.
Kuna mtu mmoja ninamuulizia anaitwa Majani. Sijui kwa hapa kijijini anapatikana.
Hapana, hatumfahamu.
Hapana,
Hamfahamu Majani?
Ndio.
Kabisa hamfahamu Majani?
Hapana, hatumfahamu.
hatumfahamu kaka.
Hamfahamu.
Ndio.
Yaani kati yenu hapa watatu ina maana hayupo anayemfahamu anaitwa Majani.
Hapana, hatumfahamu.
Hapana, hatumfahamu.
Hamfahamu. Lakini mbona kama vile mna wasiwasi hivi? Au mnamjua kwa sababu tu tayari mnaona sura ni ngeni na ndio maana mnaniogopa?
Hapana kaka yangu, yaani jina hilo ulotuambia ni geni kwetu.
Hapana hatumjui tu.
Ni geni kwenu kabisa.
Ndio. Kabisa.
Lakini kama hamtojali, ninaamini hivi itapendeza. Hata siku nyingine ninaamini hivi tutakutana, kuna kitu ambacho itatakiwa niwaachie huu muda. Siku nyingine najua nikija kumtafuta nitampata, si ndio hivyo? Msijali wala hata msiogope, sawa? Hizi ni za kwenu, wala hata msijali.
Hapana. Hapana kaka, asante, tunashukuru.
Hapana, hiki kitu huwa hakikataliwi, hamna mtu anayekataa kitu kama hiki, sawa?
Hamna kaka yangu, tunashukuru, asante.
Wala hata msijali, wewe chukua na wewe chukua, wala hata usiogope, chukua. Yaani usiwe na huzuni yoyote ile, sawa? Si umenielewa? Usiwaze chochote kile kuhusu hiki. Eh?
Asante kaka yangu, tunashukuru.
Mbona mnakuwa na wasiwasi hivi? Hizi zote ni za kwenu, sawa?
Hapana kaka, tupo sawa.
Ushirikiano ukizidi kuendelea kumpata huyo kijana, hizi. Unaona? Nitachukua. Si umenielewa? Chukua dada. Dada, chukua.
Asante kaka.
Wala hata msijali, sawa? Sawa sawa.
Asante.
Sawa.
Asante, tunashukuru.
Sawa kaka.
Ushirikiano mkionyesha nadhani ni zaidi ya hiki mlichokipata.
Asante kaka yangu.
Asante.
Msijali kabisa, sawa?
Sawa.
Bye.
Kwa heri.
Kaka, mimi namfahamu.
Njoo dada, njoo. Samahani dada, njoo. Njoo tu usiogope. Njoo, umesema?
Mimi
Umesema?
namfahamu.
Huyo kijana ninayemtafuta?
Namjua.
Majani huyu huyu mimi ninayemtafuta mimi.
Ndio.
Unamfahamu?
Ndio.
Aya.
Hebu nipe maelekezo ili niweze nikajua kwamba ninaanzia wapi na ninamalizia wapi.
Mayo nalī nakamhayo
Gashika shironi wile hamule niwile wimila katu. Wakigasha kululu balitambulila hamule yako nitambulila wimila katu. Ya kinehe. Wiza na mayo kule kinehe hangerero.
nabītaga na ūko nalī nakashibalua kwane ūko balī balīnimela dūhū
Ale kumela kinehe.
ngo īlilūmbū lyane wabuchaga ng'humbī.
Wabucheka nhumbi. Wabucheka nhumbi ni gari na nhumbi.
Walī na ng'humbī gete
Wandija nanali.
nakumana biya mayū.
Wandie uhaho wako.
Sasa mama, ko mtoto wako unamfumbia kope
Basi ngoja tuangalie, ngoja tusubiri mwanangu. Nimsubiri nije nimuite, nimuulize haya maswala. Na kama ni kweli amefanya hivi atakuwa amenisaliti sana. Kwa jinsi mimi nilivyokuwa namtegemea, nilivyokuwa nampenda, nitasikitika sana kama itakuwa ni kweli ana mimba. Ila isije ikawa ni uongo. Usimchulie dada yako mambo ya hivyo.
hivi kweli mayo ng'hangala idatū gete banhū balīniwīla dūhū gīko nīyo balīnisekela. Sasa mayo, īkī ndīkwīla ūbebe ūlīngunīja dūhū ūng'wanikī wako sawa dūhū lūūlū.
Na mimi nasubiri nimuulize yeye mwenyewe aniambie mwanangu, sio kama namguneja. Ngoja kwanza nisubiri aniambie yeye mwenyewe kama ni kweli kama ana mimba, niambie. Ataniambia tu kama ana mimba. Yaani kwanza saizi nimeshapata pressure maskini ya Mungu, nashindwa nifanyeje? Sijui kama ni kweli, ila naomba isiwe kweli. Ikiwa kweli basi mimi sijui nitakuwa mgeni wa nani. Mungu wangu, hebu ngoja.
Kwa usiulize mazingira ninapopatikana, bado nipo hapa hapa kijijini kwa sababu nina uhitaji sana huyo kijana kumpata. Si umenielewa?
Sawa sawa sawa.
Umenielewa lakini? Basi sawa, haina neno dada. Eti? Haya, pai.
Haya bye.
Shoga yetu, umetufanyia nini?
Kupewa tu kaela kwako umeshaongea kila kitu. Nyie nyumbani kwetu wana shida mno. Mama yangu kwanza ana shida mno. Kila siku tunakula mboga za majani.
Sawa. Sawa, hatujakataa, sisi tumepokea hela, lakini yule kijana amefika leo, kaka wa watu.
Ndugu yangu.
Na sawa, wewe umejua yule ni nani?
Sio mtu mbaya, sio unamfahamu, unamfahamu.
Sikia nikwambie rafiki yangu, huyu tuliomuona hapa huenda labda ni afisa mpelelezi amekuja hapa kijijini.
Hivi kweli nyie kweli? Ah, amna, sio hata, sio afisa mpelelezi.
Wewe unafikiri na mazumuni gani na yule kaka wa watu? Je, kama anataka kumuua sisi, wewe umetoboa siri. Tukikamatwa sisi.
Amna, sio afisa mpelelezi yule, mimi naamini kabisa sio.
Wewe kataa, lakini hizi hela tulizopokea hizi zitakuja kutugharimu hizi hela.
Wewe unamfahamu, unavyosema unaamini unamfahamu. Unamfahamu. Lakini si tumepokea wote.
Sawa, lakini zitakuja kutugharimu. Umbea mbea wako umeenda kuweka hadi kunanili.
Amna bana, mzee unaongea haya. Yakitokea utajua mwenyewe. Sio bana, lakini sio mtu mbaya tu.
Wewe una uwezo wa kutunza jambo.
Jamani, hivi kweli hela nyie?
Hata kama ni hela, watu wanatoa hela kwa kutudanganya danganya tu.
Kwa hiyo hela itamaliza shida zako kweli? Hela yenyewe ndogo hii. Ndogo kwako. Kwetu kuna shida nyingi. Ndugu yangu hata kama hapana. Mtu umemwona leo leo, kila kitu umeshamueleza.
Leo umetufanyia.
Sikupenda, sikupanga kuwa mimi hivi leo. Sikupenda, sikupanga kuwa mimi hivi leo. Unanipa maswali kila siku, ai mimi. Unanipa mitego maumivu, ai mimi. Unafanya dharani, haujifichi, unanikomoa, unanikomoa. Ni kweli sifai, basi hatajali upendo wangu, ukanilaghai, ukatoka na rafiki.
Nimechoka kufungiwa ndani. Maisha haya nitaishi mpaka lini? Sijui ni chumba gani hiki, si chumba cha kishetani. Tambua sasa hivi siogopi. Na ninafahamu pia unanisikia. Naomba ujitokeze. Naishi kila siku. Naletewa chakula sifahamu kimetokea wapi. Nakula. Sifahamu hapa ni sehemu gani. Lakini naishi. I say.
Leo kama mbwai na iwe mbwai. Kama wewe ni jini, mzimu, sijui pididi, unaniandaa uje unifanye nini? I say, jitokeze. Siwezi kuishi maisha ya kiwoga woga. Naogopa kitu ambacho sielewi ni kitu gani.
Chumba cha kishetani iko kwenye chumba cha kishetani, nimezama kwenye chumba cha kishetani.